Anajua maisha yetu kila leo.
He knows our life each day.
Tunasema asante kwa sababu
Thank Him because
Mungu ametupatia muda huu mzuri.
God has given us this time.
Tunashukuru Mungu.
We thank Him.
Tunajua wakati mkono wa Bwana uko juu yetu,
We know the hand of God is upon us.
sio rahisi kitu kujifanya nini, kujitikisa.
It's not easy for something to shake.
Na leo tunaona waimbaji wetu walikuwa imara sana.
And today we see our singers was really tough today.
Tunaiona mkono wa Mungu.
We see the hand of God.
Tunasema Mungu aendelee kuwabariki,
May God continue to bless you.
awatendee mema, sababu mkuabudu ndipo unaona mkono wa Mungu.
And may He do wonders. Because in worship, you want to see the hand of God.
Wakati unaabudu kwa kweli, kwa nguvu, ndipo Roho wa Mungu anashuka.
When you worship for truth, in power, it's when the Holy Spirit comes.
Mahali ulikuwa unasikia unashukiwa sana,
Where you feel like you're coming,
unaona mkono wa Mungu.
you see the hand of God.
Na tukana shukuru kwa waimbaji siku ya leo,
I thank for our singers today.
tumeona Roho wa Mungu.
We saw the Holy Spirit.
Acha Bwana aendelee kuwatendea mema.
May God continue to bless you.
Kitu naweza kuambia tu, kila leo ombea hiyo karama yako.
What I can tell you, each day pray for what you have.
Unayoifanya sio kwa bure
What you're doing not for free.
na haitapita kwa bure, lakini mkono wa Bwana utakuwa juu yako tu.
And it won't go just like that. But the hand of God be on your life. Amen. Amen.
Najua wengi hawakutaka tuache maabudu.
I know a lot of people didn't want us to stop worship.
Ndio, wakati Roho anaingia ni hivyo tu.
Yes, when the Holy Spirit is there, that's how it is.
Lakini natubidi tufanye nini? Tuisikie neno la Mungu.
But we must hear the word of God as well.
Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
I thank God because He's wonderful.
Kila leo nakuwa nakwambia neema yake ni ya milele.
Each day I tell you His grace is forever.
Neema ya Mungu inakuwa ya milele.
The grace of God is forever.
Lakini kitu moja ambayo tunapaswa tuijue sisi watoto wa Mungu,
But something happens as children of God.
neema inakuwa na muda wake.
The grace has its own time.
Wakati neema ya Mungu ingali juu yako,
When that grace is on you,
ni muda wa kuitumia.
it's time to use it.
Sababu usipotumia wakati hiyo ya neema,
Because if you don't use that grace,
kurudia tena itakuwa nyuma kwa ajili ya maisha yako.
to come back will be hard.
Wakati neema ya Mungu inaendelea kutembea juu yako,
When the grace of God keep on working on your life,
ndiyo hiyo ambayo unayoitaka katika maisha yako itatendeka.
it's when you need something, it's when it happens.
Wakati neema ya Mungu iko juu yako,
When the grace of God is upon you,
hilo kilio ambayo unalia kila leo
the cry that you cry each day,
ndiyo njia ya kupata muda.
that the way gets answered. Amen.
Najua watu wengi wanakuwa wenye kukata tamaa.
I know a lot of people, they give up.
Wakati unafika kumuomba Mungu,
When it's time to pray to God,
nilikufundisha nikakwambia,
I teach you and I told you,
unatoka katika ulimwengu wa giza na unaenda kuiona mwangaza wa nuru.
you are in the darkness and you come to see a light.
Ni kusema vile vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya wakati ilipita, sio ndio vitu ambavyo utaenda kukutana.
It means what you're doing in the past is not what you're going to have. Amen.
Kuna vitu tofauti ambavyo Bwana ameandaa kwa ajili yako.
The different thing that God is preparing for you.
Na wakati unapiga hatua unasema Bwana, nimeamua,
And when you decide and say, God have decided,
hapo hapo kuzimu nayo inasema umeamua na sisi tumeamua.
it's when evil say you have decided, I'm deciding too.
Sababu unaacha nguvu za giza.
Because you're living devil's plans
Sasa unaingia katika nuru.
and you come to the light.
Na ule mwovu kila leo anapigana kwa ajili ya maisha yetu.
And evil fight each day in your life. Amen.
Unafikiri utafikia unayoitaka rahisi?
You think you're going to reach what you're going to get easily?
Hapana.
No.
Biblia inatuambia kila leo
The Bible is telling us each day,
ufalme wa mbinguni kwanza ndio tutafute, na ingine yote itakuya baadaye.
we have to look for the heaven first, and everything will come after.
Sababu vile vyote ambavyo viko huko mbele ni vyetu sisi, lakini inabidi tufanyie kazi ili tufike hapo.
Because what is in front, it belongs to us. But we must work for it. Hallelujah.
Sasa kuna shida moja ambayo inatukamata sisi wafuasi wa Mungu,
But the issue which follows us,
sisi watoto wa Mungu.
as children of God,
Kuna kitu ambayo tunakuwa nayo ndani mwetu.
is something we have inside us.
Unafikiria wakati uliamua siku hiyo hiyo, ndiyo hiyo siku utaenda fanya nini, utafikia pale ambapo unapotaka.
You think when you decide that the same day you're going to receive what you wanted.
Ndio maana unajikutana tunachoka.
That's why you found ourselves we get tired.
Ndio unasikia uliamua, lakini unajisikia kuchoka.
That when you think, you feel you decide, but you feel tired.
Unasema nilikuwa nikifikiri ya kwamba kwa sababu mimi naamini Yesu Kristo ndio nitaenda haraka.
I was thinking that when I believe in Jesus Christ, it's going to go quick.
Unafikiri kusema sababu ulifikia mara moja kusikia neno la Mungu ndio utapata matokeo pale pale.
And you think because you are hearing the word of God, you're going to see the fruits.
Unafikiria ya kwamba saa uliamua kumfuata Yesu ndio kusema utakuwa mshindi pale pale.
You think when you decide to follow Jesus Christ, you're going to get what you wanted at that time.
Hapana.
No.
Unaenda kwenye vita na utapigana vita.
You're going to a war, and you fight that war.
Na vita tunavyopigana kila leo ni vita vya kiroho.
The fight that we fight today, the spiritual fight.
Na vita ya kiroho, usipoingia ndani ya roho utajikutana tu uko pale pale kila leo katika maisha yako.
The spiritual fight, if you don't enter inside the heart, you found yourself, you're the same place. Hallelujah.
Kitu ya kwanza ni kumwambia Mungu tusaidie.
The first thing to tell God to help you,
Shusha Roho Mtakatifu aingie ndani mwako.
bring the Holy Spirit to come inside you.
Wakati Roho wa Mungu anaingia ndani mwako, pale utaenda kupambana vita.
When the Holy Spirit enter, you are going to fight the war.
Na wakati unaenda kupambana vita, jua uko askari, na askari ni wa kwenda mbele.
And when you fight that war, you have to know there is a soldier. And the soldier should go forward.
Wakati unasema naenda kwenye vita, naenda kupambana, ni kusema hakuna kurudi nyuma, hapana kuangalia nyuma.
When you go, I'm going to a war, I'm going to fight. It means I'm not going back. Don't look back.
Mulitoka watatu wanne, munaenda munapigana vita, unasikia risasi moja na kamata ndugu yako pembeni, ndugu yako anaanguka, anafariki.
You're 3 or 4, you're going to fight the war. You hear a gun get somebody, and your friend fall down, you die.
Wewe sio kusema utarudi nyuma, wewe ni kusonga mbele.
It doesn't mean you have to go back. You must go forward. Amen.
Amefika kwa muda wake.
That time we come for him,
Ilionekana ya kwamba wote mlitoka pamoja, lakini kila mmoja iko na destiny yake.
doesn't mean you who comes together. But each person have their own destiny.
Ndio maana unaona kwa vita wengine walifika wako vilema.
That way, see on the world, some people become the wounds.
Ndio unaona wengine wavika walipigana vita alikatika mkono.
That we see some, they don't have hands.
Unajikutana mwingine licho lienda, lakini walipambana.
You found some, the eye is gone. But they were fighting.
Na wakati walipambana wakatoka washindi.
The time they were fighting, they become conquer.
Wakati wanatoka kuwa washindi, ndio hapa kila mtu anasikia kweli imefikia.
When you become conquer, and you feel like, yes, I have fight.
Usifikirie ya kwamba jeshi wakati alienda kuvita alikatika mguu, anajikuta hana mguu moja, lakini wanashinda vita, ataregrete hiyo mguu.
Don't think when a soldier goes to a war and lose a leg, you find they have one leg, but they conquer the war, they were going to regret for that leg.
Hapana.
No.
Ndio maana katika maisha yetu ya mwili wanasema hawa ni watu ambao waliopigana kwa ajili yetu.
That's why in our bodies, they say these are people who are fight for us.
Na sisi wakati tulipiga hatua kumwamini Yesu Kristo, tuko na mapambano ambayo tutapambana.
And as when we decide to follow Jesus Christ, we have a war that we have to fight.
Shetani hata kuacha kila leo.
Devil won't leave you.
Shetani iko anasimama anazunguka usiku na mchana.
They were standing up, going around each day.
Ndio maana unaona vitu ambavyo Unasikia wakati unapofikia vinaanguka.
That's why I see when you have a plan, when you are about to reach it, it fall down.
Na maana unasikia kitu ulikuwa unafikiria utayafanya, inafika kwa muda inatikisika, inaanguka.
That's why I see something you are about to reach when it's time it will fall down again.
Hiyo kuanguka sio kusema haujui kuomba.
To fall down doesn't mean you don't know how to pray.
Hiyo kuangalia ambayo unayoyafanya narudi nyuma sio kusema ase usijui kuomba.
Doesn't mean you don't know how to pray.
Unajua kuomba.
You know how to pray.
Uko askari.
You're a soldier.
Roho wa Mungu uko juu yako.
The Holy Spirit is inside you.
Lakini usiangalie nyuma.
But don't look back. Hallelujah.
Kila leo tunashindwa katika maisha yetu, sababu wakati unaamua unasema Mungu nakuamini, najua niko ninaenda mbele.
Each day we fail in our lives. Because you need that decide. You say, God, I believe in you. And I'm going forward.
Vile ambavyo ulikuwa ukifikiria utaviona vinakuwa tofauti.
The same thing we wanted to see, it become different.
Marafiki wote walikuwa karibu yako wanakukimbia, sababu unageuka kuwa mtu mpya.
Friends who are close to you, they run away. Because you change to a new person.
Hizo njia mlikuwa mkiziendea hamuziende tena pamoja.
Those way that you were taking, you don't take them anymore.
Usifikirie watakuwa pamoja na wewe.
Don't think they will be with you.
Ndio wakati utajikuta huko kama upekee.
The time you found yourself,
Wakati unajikuta huko upweke, jua ni muda wa kumwambia Bwana afanye kazi kwa ajili ya maisha yako.
when you found yourself, time to tell God to do something in your life. Amen.
Wakati unajikutana hauna kitu yoyote unaweza kuifanya, wakati unakutana yote unayafanya, unaomba na narudi nyuma, na unaomba na narudi nyuma,
When you found you have nothing to do, when you still praying and it's going back,
jua ya kwamba shetani hakuachilii.
you have to know that devil is not leaving you.
Ni muda wako wa kusimama.
It's your time to stand up.
Hiyo ndio muda wa kufunga nguvu za giza.
That's the time to close the spirit, evil spirit.
Hautafika unafunga nguvu za giza kusema shetani, hey, toka toka.
You cannot close spirit life.
Unabidi kupambana.
You have to fight.
Ndio maana unajikutana wengi wanarudi nyuma.
I will see people going back.
Lakini neno la Mungu linatuambia siku ya leo, hapana kurudi nyuma.
The word of God is telling us today, don't go back.
Wakati umeamua, wakati uko unaona vile vile uko naona, jua ya kwamba ni muda wa kusimama.
When you decide, when you see what you see, you have to know it's the time to stand up.
Angalia uko naomba namna gani, sababu kuna kitu kidogo kiko ndani yako ambayo kinaendelea kukufunga, ambayo shetani anaendelea kutumia ili ukuwe mwenye kukata tamaa.
Look how you're praying. Because there's something inside you which is closing you. The devil is using so you can give up.
Ukishakata tamaa, unakuwa Mkristo wa kusema nimeomba, nilishakaomba, tuliomba tukachoka, sikuona makuu ya Mungu.
When you give up, and you say, I prayed. I have prayed. I have prayed, I'm tired. I don't see the hand of God.
Lakini nakwambia makuu ya Mungu yako hapo hapo.
The will of God is there.
Hiyo kitu kidogo ambayo unafunga ndani mwako, toa.
That's something that is closed inside you. Remove it. Hallelujah.
Wakati unatoa hapo ka kitu kiko ndani mwako, hapo ndio utaona mwangaza wa taa.
When you remove what's inside you, that's when you're going to see a light.
Wakati unaanza ona mwangaza wa taa, utaanza kusikia furaha ya kile ambacho unachokifanya.
When you start seeing a light, you start feeling the happiness of what you're doing. Amen.
Hapana kukata tamaa.
Don't give up.
Biblia inatuambia askari wote wakati unaenda kwa vita, sio ninyi wote ndio mtafika katika ushindi.
The Bible is telling us, all the soldiers, when they go to the war, all of them, they don't conquer.
Wamoja watabaki nyuma, wengine watakufa, wengine watapigana.
Some will be behind, and some will die, and some will fight.
Na wewe wakati utapigana, unaleta ushindi kwa wale wote ambao waliofariki.
And when you fight, you bring those one who are dead.
Na wewe katika ufalme wa mbinguni, pigana kwa ajili ya familia yako.
And you in the life, fight for your family.
Usifikirie kuko mtu atapigana.
Don't think there's somebody who fights.
Pigana kwa ajili ya mume wako, pigana kwa ajili ya watoto wako, sababu ndiyo kazi moja Bwana alitupatia.
Fight for your husband. Fight for your children. That's the work God has given you.
Usikatike tamaa.
Don't give up.
Wakati unaomba kwa ajili ya mtoto, unaona mtoto habadiliki, ambia Mungu, Bwana, sitaacha mtoto huu aangamie.
When you pray for the kid, and the kids are not changing, tell Lord, I won't leave this child to fail.
Ulisema ya kwamba uko juu ya maisha yetu.
You said you are upon our life.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Neno la Mungu linatuambia siku ya leo, usikate tamaa.
The word of God is telling us not to give up.
Ni hiyo kitu ambayo iko ndani mwako tu.
It's something which is inside you.
Toa, toa, toa tu, utaona mkono wa Mungu.
Remove it. Remove it. Remove it. And you'll see the hand of God.
Wengi ndani wetu wanakata tamaa,
A lot of us give up,
lakini tulikiwa kujua siri.
but we know a secret.
Na wakati unajua siri, hautakuwa mtu mwenye kukata tamaa.
And when you see the secret, you won't be a person of giving up.
Jua ya kwamba unakata unasimama mahali hapo, uko jinsi ulivyo, ni muda wako wa kupigana.
You know when you're standing up there, you are the way you are. It's your time to fight.
Ndugu yangu, tupigane.
Let's fight.
Tunayo mengi ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yetu.
We have a lot that God's preparing for our lives.
Kila leo tuko tunalala, tunafikiria, tunasema Bwana, ndoto yangu hii nataka nifikie hii ndoto.
Each day we sleep and say, God, I want to reach this dream.
Na Biblia inatuambia kile kinatoka ndani mwako ndiyo kile kiuzima.
And the Bible saying what comes inside us, that's what will give you life.
Ni ile ndio itaumba kile ambacho uko naenda.
That's what's going to give you what you want.
Ni hiyo ndio itakufikisha kwa ndoto ambayo uko nayo.
It's what's going to give you the dream that you have.
Lakini kundoto ambayo uko nayo, usifikirie utafika kirahisi.
But the dream that you have, don't think you're going to reach it easily. Amen.
Mkaribishe Mungu.
Welcome God.
Karibisha Mungu, atakusaidia.
Welcome Him and He will help you.
Kila leo nakwambia nakuwa naona makuu ya Mungu.
Each day I see the hand of God.
Kila leo nakuwa nikisimama mimi nakaa mimi naona makuu ya Mungu.
Each day when I stand up, I see the glory of God.
Nasema kumbe Mungu anakuokoa mzuri hivi.
I say, oh, Lord is really good.
Unaweza ukapiganishiwa.
You can fight.
Unaweza pata shida.
You can have problems.
Unaweza jikutana unajikutana unaachiliwa.
You can find yourself
Lakini tunaye mtu mmoja ambaye hawezi kukuacha hata siku moja.
but you have one person who can never leave you.
Atasimama kwa ajili yako milele na milele.
He will fight for you forever and ever.
Ndiye ule Yesu Kristo ule.
It's only Jesus Christ. Thank you, Lord.
Atakutendea mema.
He will do wonders for you.
Atakufikisha kwa ndoto ambayo uko nayo.
He will reach you the dream that you have.
Ndoto tunazo ni ndoto ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili ya maisha yako.
The dreams that you have, the dream that God has planned for us.
Ile ambayo uko unaifikiria utaifikia.
What you're planning, you're going to reach it.
Hiyo kazi ambayo unaitaka utaifikia.
Job that you want, you're going to get it.
Kila kitu ambacho unatamani utakifikia.
Anything that you want, you're going to get it.
Ni muda wako kupiga, hapana kukata tamaa.
It's your time to fight. Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Shetani anatumia silaha moja peke yake kukukata wewe tamaa, kukata mimi tamaa, kuona ambavyo tunavifanya sio kweli.
The devil use only one to make you give up. Make me give up. To see what you think is not truth.
Kisha anatuachia kusema sema tuliomba, tulifanya,
And he told that you have prayed,
lakini hatukupata.
but we didn't give.
Nakwambia siku ya leo,
I'm telling you today,
ukitaka kupata kitu ambacho kitakuwa cha thamani katika maisha yako, ukipata kitu cha kudumu katika maisha yako, inabidi kitoke kwa Bwana.
if you want to get something which is important, it's something which would last long. It should come from God.
Wakati Bwana atasimama kwa muda wake, kile ambacho uko nako utakifikia, na lengo lako lote litatimilika.
When God stands up on his time, what you want, you're going to get it. And everything you want, you get it.
Ndio maana kila leo nakuwa nasema
That which day I say,
usiangalie ndugu yako,
don't look at your families.
usiangalie mwenzako unasema huyu kwa nini amefika pale,
Don't look and say why they have come to this place.
kwa nini huyu yuko tajiri iko na pato lakini mimi sina pato,
How come this person is rich but I'm not getting it?
kwa nini huyu alifanikiwa anatembeza gari nzuri mimi sina gari nzuri,
How come this one is driving a good car but I don't have a good car?
kwa nini huyu yuko hivi mimi siko hivi.
Why this person is like this but I'm not like that?
Haujui alipambana namna gani kufikia pale.
You don't know how they fight it to get what they have.
Mengine yamekuja kwa njia ambayo siyo halali.
And some come for a bad way.
Ndio maana inashutua watu.
That's why people become scared.
Unajikuta unasema huyu si ni mtu wa jana alianza hapa.
You see, this person just started.
Yeye anaweza fikia hivi hivi.
How come that get this?
Acha na mimi nijitahidi nifikie pale.
Let me get it too.
Mimi nakuambia kitu ya haraka katika maisha ya mwanadamu hakina thamani na hakitoke kwa Bwana.
I'm telling you something quick and it doesn't make any sense. And it doesn't come from God.
Ingawa unaweza kuwa na kitu dogo uko nayo, unaitia mbele ya mkono wa Mungu, na Mungu anatia mkono juu ya kitu hiyo, lazima Mungu atakutendea.
If you can have small thing that you have and you bring it to God, and God put his hand on it, God must do something.
Ndio maana ninakuambia siku ya leo, Mungu akutendee.
That's what I'm telling you today. May God bless you.
Tia kitu yote mbele ya Mungu, tembea na Mungu, mtangulize Mungu, usikuwe mtu wa kukata tamaa.
Put everything in front of God. Walk with Him. Put Him in front. Don't Don't be a person of giving up.
Usikuwe mtu wa kutaka vitu ya haraka.
Don't want quick stuff.
Ya Bwana inakawia, inakuja kwa muda, lakini wakati itafika tu, dunia mzima itatikisika.
God, it takes long, but it comes on time. But when it comes, the world will shake.
Na hata dhoruba ikuje ngambo na ngambo, haitatikisika.
Even if the earthquake comes, it won't shake it.
Ndio maana kila leo nakuwa nakwambia ndugu yangu, katika safari, safari tuko nayo ni safari ndefu.
That's why each day I tell you, my beloved, the journey we have is too long.
Usipokuwa mvumilivu, kwa kweli hautafika.
If you're not a patient person, for sure you're not going there.
Nisipokuwa mvumilivu, kwa kweli sitafika.
If I'm not patient, for sure I cannot reach there.
Tutabaki kusema tulifanya kazi, tulihubiri Injili, tulisema neno, tuliimba, lakini leo unabaki kwenye barabara.
We'll be saying we've been working, we're preaching gospel, we're preaching, we're singing, but today on the streets,
Itakuwaje siku hiyo?
how it will be that day?
Tulisimama tukaomba,
We'll stand up, we're praying.
lakini ifike muda inafika,
But when the time comes,
nasema si njo wale, si ni ule Mkristo ule, njo Mkristo ule kanisa ile.
they say those are the ones that the Christian for that church.
Unafikiria ambayo unayoifanya kwa siri, ambayo unayoifanya itakuhusu wewe mwenyewe, lakini hiyo ambayo unaifanya inatuhusu na sisi, sababu wakati wataanza kukuhukumu watasema hiyo kanisa, ule ndio mshirika wa ile kanisa.
You think what you're doing in secret, what you're doing, you're gonna what you do is come to us too. We go and just judging you. They say, oh, that church. That they come from that church.
Inakuhusu wewe na inatuhusu mimi.
For you, and it comes to the church.
Ndio maana tunaomba kila leo, ambia Mungu atusaidie.
That's why we preach day. Tell God to help us.
Ndio maana kila leo tunahubiri, acha Mungu atusaidie.
And today we preach. The Lord help us.
Njia ambayo tunazoziendea atuepushe nayo.
The way that we're taking, may He help us with it.
Tusikuwe watu wenye kukata tamaa, sababu neema hii tuko nayo
So we don't have people giving. Because this grace that we have
ni ya muda.
is temporary.
Ni muda ambao tunabidi kupata nini? Tunabidi kupata yale ambayo Bwana ametayarisha kwa ajili ya maisha yetu.
It's the time to get what God has planned for us. Amen, amen.
Kumbuka mwaka hii tunaenda isha.
Remember the year is about to end.
Kumbuka ahadi ambayo ulipatia Mungu, nataka Mungu akutendee kwa mwaka huu.
Remember what you have told God to the one God to do this year.
Hii miezi ambayo tuko tunaiendea ni miezi ambayo ina shida na matatizo.
This month that we're going, this month that we have problems.
Kuzimu inafunguka.
The
Kuzimu inataka kubeba watu.
evil is planning to take people.
Kuzimu inataka kututosha munjia tuko nayo.
The hell is planning for a lot of stuff.
Tusiwe watu wenye kukata tamaa.
Don't give up.
Tujue ya kwamba neema ya Mungu iko juu yetu.
We have to know that the grace of God is upon us.
Lazima utashinda.
We may conquer.
Lazima utaifikia hiyo ambayo ulisema Bwana kufanyie kwa mwaka huu.
You must get what God wants to get this year.
Uko wa zamani.
They're very important.
Kuna kitu ambayo napenda nikwambie.
There's something I want to tell you.
Neema ambayo sisi tuko nayo, wewe na mimi tuko nayo, wengine hawana nayo.
The grace that we have, you and I have, other people, they don't have it.
Usifikirie neema ya wewe unapiga hatua kusikia neno la Mungu na neema ambayo unakaa nyumbani, unakaa hakuna kile unafanya.
Don't think the grace that you have to come and hear the word of God, and the grace that you're sitting down and you do nothing, it's not the same grace.
Neema sio moja. Ndio maana nakuwa mimi nakwambia, tunakuwa tunafikiria tuko naishi maisha, lakini hatuishi maisha.
That's why I tell you, we think we're living a life, but we're not living a life.
Maisha mazuri nini? Ni kuishi ndani ya Yesu Kristo.
The good life is living in Jesus Christ.
Haimaanishi hali gani uko nayo, haimaanishi shida gani uko naipitia, haimaanishi deception gani unaona katika maisha yako.
It doesn't matter what the life you have. It doesn't matter the problem you're going through. And it doesn't matter the tragedy that you have.
Jitangulize Mungu tu, mwambie Bwana na kuachia hii mambo.
Put God first. And tell God, I left everything in you.
Toa kitu yote iko ndani mwako, achia Mungu peke yake.
Remove what's inside me and give to God.
Nakwambia kama jinsi Mungu ajishivyo mbingu, mlango wa baraka utafungua kwa ajili ya maisha yako.
I'm telling you, the way God is in heaven, the door of blessing will be open for your life. Amen, amen.
Napenda kukuambia neno hili, hapana kuwa nafikiria inatoka katika mafikiri yetu.
I want to tell you this word. Don't think it comes from our thinking.
Wakati Roho wa Mungu anashusha neno kwa ajili ya maisha yetu, unapoipotea pokea, sema Bwana asante.
When the Holy Spirit brings a word, when you receive, say, thank you, God.
Sababu kuna wengi waliitafuta neema hii lakini hawakuipata.
Because there's so many looking for it, but they didn't get it.
Acha tusome katika kitabu ya Mathayo,
Let's look at the book of Matthew
Mathayo 13 mstari wa 16 mpaka 17.
13, 16 and 17.
Inasema nini? Lakini heri macho yenu Kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki waliotamani kuyaona mnayoyaona nyinyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayasikia nyinyi, wasisikie. Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Unasikia Biblia inatuambia nini?
You hear what the Bible is telling us?
Heri kwa macho yako, sababu unayaona.
For your eyes, because you can see.
Asante kwa masikio yako wewe na mimi, sababu tunayasikia.
Thank you for your ears, because you can hear.
Lakini kuko wenye haki walingoja siku hii ambayo uko nayo wasikie na waone, lakini hawakuiona.
But there's some people who waited for this time so they can hear and so they can see, but they didn't see it.
Walitamani kuwa jinsi tulivyo, jinsi tuko tunaomba leo, lakini hawakuyafikia.
They envy to believe the way we are, the way we're praying, but they didn't get it.
Ni neema gani ambayo uko nayo?
Which grace that you have?
Neema gani mimi niko nayo ya ambayo tunaweza kuipoteza?
Which grace that I have that we can lose?
Na wanabii ambayo waliotabiri kwa ajili ya maisha hii tuko nayo walipigwa kwa ajili ya hii neno unaisikia, walikatwa vichwa kwa ajili ya hii neno tunayasikia.
And the prophecies are preaching for our lives, they beaten for this word that we're getting. They share the head because of this word.
Waliomba wanajificha chini, kunaambia Mungu tusaidie na sisi tufikie siku ambayo tuko nayo hii, lakini hawakuisikia.
They're praying, fighting themselves, that help us so we can get this time that we have. But they didn't get that chance.
Wewe mtoto wa Mungu, Biblia inakwambia unayo heri, sababu hii unaisikia.
You a child of God. The Bible is telling you, you have that grace. Because what you're hearing, there's some people who did it for this word that you're hearing and I'm hearing.
Kuna watu walifanya gharama kwa ajili ya hii neno ambayo uko naisikia.
Amen, amen.
Yesu wakati alipowaambia wanafunzi mwende muhubiri Injili, lakini aliacha neno moja akasema, lakini msiende, mwende mukae fasi moja, nitawatumia Roho Mtakatifu.
Jesus, when he told his servants, go and preach the gospel, but he left one word. He said, but don't go. Go and sit together. I will bring the Holy Spirit.
Sababu kile ambacho mnaenda pambana nacho, usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako hautaweza.
Because what you're going to do, if you don't have the Holy Spirit, you cannot do it.
Ndio maana unajikuta unaomba kila leo, unasema nimeomba nimechoka, lakini sifanyikiwe.
That I see you praying today. You say, I pray, I'm praying, but I'm not getting it.
Kuna kitu unakosewa ndani mwako, haumkaribishi Roho wa Mungu.
There's something you're missing inside you. You're not working the Holy Spirit.
Karibisha kwanza Roho wa Mungu, sababu ule Roho ndio atatuongoza kufikia.
Welcome Holy Spirit first, so that Holy Spirit can help you.
Kuna watumishi ambao walikatwa kwa ajili ya neno hii unaisikia.
The servants of God that they killed because of this word.
Kuna watumishi ambao walichunwa ngozi, unakata mtu kama nini, kama vile unakata mbuzi wanatupa.
The pastors, they were removing the skin.
Kuna manabii ambao walikatiwa, akakatiwa vipande viwili na kisu kwa ajili ya neno hii.
The prophets were killed with knives.
Lakini
But you, you're here.
wewe ni nani?
Who are you?
Umeifanya nini?
What did you do?
Ulishaifanya nini kwa ajili ya kazi ya Mungu?
What have you done for the work of God?
Kwenye unaweza sema niliomba Mungu lakini hakunifanyia.
And you say that you were praying, but you didn't get it.
Utasema niliomba Mungu lakini hakunitendea.
You say, I have been praying, but I didn't get it.
Siku ya leo Roho wa Mungu anatuambia mahali tuliporudia, acha tusogee mbele, karibisha Roho wa Mungu, sababu yote tuko nayapitia yanauma kila siku, yanatusumbua kila siku.
Then the Holy Spirit is telling us, when we're going back, let's come in front. Welcome the Holy Spirit. Everything you are doing is hurting today. It's bothering us today.
Ni muda wako mimi na mimi, ule Roho ashuke, akuye afungue, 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 utoke katika mlima ule mlima ambao unakufunga.
It's time for you and I that Holy Spirit come and come and open, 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 so you can move on that mountain. That mountain which is closing you.
Ondoka, shuka chini, shuka chini ya mlima huo, toka katika hivyo vinakufunga, toka katika vile ambavyo havimpendeze Mungu, toka kwa vile ambavyo unavifanya kwa siri, utauona mkono wa Mungu.
Come down, come down, come down. Come down for those closing you. Come down for those not pleasing God. Come down what you're doing in secret, and you will see the hand of God. Thank you, Lord.
Mungu ni mwema kila leo katika maisha yetu.
God is wonderful today in our lives.
Kuna kitu moja ambacho napenda nikwambie, kumcha Mungu ni kitu ya thamani sana.
There's something I want to tell you. Come to God is very important.
Wakati unapiga hatua, unasema Bwana, ninakufuata, nataka nikuwe na wewe, tembea na yeye.
When you decide, say, God, I'm following you. I want to be with you. Walk with Him.
Sikia Biblia inatuambia namna gani katika kitabu ya Mezali, Mezali 1:7 mstari wa mpaka 9 nasema nini?
Here the Bible is telling us
Kumucha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumucha Mungu inamaanisha nini?
To know God is mean
Mheshimu Mungu.
believe in Him.
Wakati unaamini unasema Mungu ni wewe ndio tu.
When you believe, you say, oh God, you're the only one.
Acha mambo ya upumbavu.
Let me speak three things.
Kuna wengine anasimama wakati anaona neno anasema na mchungaji ule, najua habari hizo.
Some people say that when they say, oh, that pastor, I know him.
Hizo zote tunafanya tunajua.
I want to know that.
Unatumia upumbavu.
You use
Lakini Biblia inatuambia kumucha Mungu, neno la Mungu ni mwanzo wa taarifa ya maarifa yako.
and the Bible is telling us to put God is something very important in life.
Mstari wa 8 anasema nini? Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Anakuambia nini Biblia?
The Bible is telling you,
Uyasikilize maneno ya baba yako na uzitembelee njia za mama yako, sababu ni hapo ndiyo chanzo ambacho baraka inaenda kuanzia.
hear your father and walk with my mother told you. Because where your blessing going to start.
Wakati unafikia hapo, hiyo ambayo unajifunza, hiyo ambayo unasikia itakuwa kama kilema mshware.
When you read there, everything that you're learning, everything that you're hearing, it will be like a bandage when you pass and you open it.
Wakati unapita kwenye shida, inakuwa inapasua. Sio mimi ninasema, ni Biblia inasema.
I'm not the one saying it. The Bible saying, because the Bible saying this,
Sababu Biblia inasema hivi, utasema unamwamini Mungu, usimwamini yule naye pembeni.
you say believe God. If you don't believe the one who's close to you,
Kwanza ni hapo ndiyo kifunguo iko.
you should, the key is there.
Hapo ndipo kuko nini? Kuko akili.
That way there's knowledge.
Ndio maana nakwambia kutatokea hapo hekima ya kumheshimu Mungu na kumuogopa Mungu, ili neema ambayo tuko nayo iendelee inafanya kazi.
That way it's going to come to honor God and to fear God. So the grace that we have, it's going to continue working.
Naomba siku ya leo Mungu akushushie hiyo neema, ujifunze kwenda.
I'm praying today, may God bring that grace so you can learn how to go. Amen, amen.
Usipomheshimu baba na mama,
If you don't obey your parents,
hapana danganya nafsi yako.
don't lie to yourself.
Usome usomi gani, ufanye kitu chote ambacho unakifanya, ni hapo ndipo kuchanja ya maisha yako.
Read or read. Wherever you can do, it's where your blessing is.
Hautaenda ambia Mungu ase unaamini Mungu usipomheshimu baba yako.
You won't tell God that you believe God if you don't respect your mother and your father.
Hapo ndiyo chanjo yako.
That's where your blessing comes from.
Naomba watoto wetu, vijana wetu, Mungu awatendee mema.
I'm praying for our kids, our youth. May God bless you.
Ni nyie ndiyo maisha ya kesho, niye ndiyo mko na future ya kesho.
You are the life of tomorrow. You are the future of tomorrow.
Itafika muda ambao na wewe utasimama kwa ajili ya familia yako.
This time will come and you stand up for your own family.
Ndio maana unaona mama naomba kila leo, baba naomba kila leo, anasema oh Bwana, bariki mwana wangu, bariki familia yangu, bariki mume wangu.
Because mother preached day, father preached day. I say, oh Lord, bless my child, bless my family, bless my husband.
Sio kwa bure, sio kwa bure, sababu ni kitu moja ya thamani sana usipokuwa mwenye kumwamini Mungu.
Not for free, not for nothing, because it's something very important if you don't believe in Jesus Christ. Amen, amen.
Ukisikia Mezali 9 mstari wa 10 mpaka wa 12 yasema nini? Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msalaba wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezeka. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako, na kama una dharau, utaichukua peke yako. Kwa nini Biblia inatuma hivi vitu vyote katika Biblia?
Why the Bible is giving us all this?
Inaenda kutusaidia wakati neema uko nayo inatembea na vitu hivi ambavyo viko navyo.
It's going to help when that grace you have is working with this.
Sababu inakuambia kumcha Bwana ni hekima.
He said to believe God must be very important.
Wakati unafuata Yesu Kristo, unakuwa na sagesse moja ambayo Bwana anakutendea katika maisha yako, na ile hekima ambayo unakuwa nayo itakusaidia
When you follow Jesus Christ, you have to use the knowledge that God is in your life. And the knowledge you have, it will help you.
juu msaada wa Yesu Kristo itazidishwa kwa ajili ya maisha yako na miaka yako itaongezeka.
Because the help of Jesus Christ will come and your ear will go more. Amen.
Kumbe kutokuheshimu baba na mama inaweza kupunguza miaka ya mtu kuishi.
Not to obey your parents will decrease your ears to live.
Biblia inatuambia tumheshimu Mungu, heshimu Mungu
The Bible is telling us, believe God, honor God,
ili neema yake ikuwe juu yako,
so His grace can be upon you.
na Mungu ataona ambayo unayoifanya katika familia yako.
And God will see what you do in your family.
Naomba Mungu atusaidie, atutendee mema.
May the Lord help us. May He do grace.
Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako,
If you have it, you have it for your own.
na kama una dharau utaichukua peke yako.
And if you don't take it,
Ni kusema kama haupendi kubadilika katika maisha uko nayo, yes, Biblia inasema itakuchukua wewe peke yako, sababu siku hiyo kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
if you don't change the life you have, the Bible is saying, will take your own. From that time, everybody will take their own Lord for themselves.
Lakini neema tuko nayo, Roho wa Mungu anatuambia mahali tulipokosea, mahali tunasikia udhaifu, mahali tulitoka katika njia, siku ya leo turudi, ili ndoto yako ifikie mahali huko,
But the grace that we have, the Holy Spirit is telling us, where you sin, the way you see, the way you come from, today we must come back so you can get your dream,
ilo masomo yako unaifikiria ifikie ndoto yako.
so you can get your school.
Mungu ni mwema kila leo
God is great to stay,
na hata tuachilia.
and will never leave us.
Kuna kitu ambacho kinakosa katika maisha yetu, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
There's something missing in our lives, and because of the issues,
upendo wengi utapotea.
a lot of love will go.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Mwisho ya haya yote inatuambia nini?
The end of this is telling us,
Kwa sababu dhambi zinaendelea kuongezeka, upendo unaenda unapotea.
the sin is increasing, love is going.
Lakini naomba siku ya leo, hiyo upendo ambayo baba na mama alitia kwa ajili ya maisha yetu,
But I'm praying today, the love of the mother put on the father put on our life, upon our children, for our families, may the Holy Spirit come and stand up,
kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu, acha roho ishuke, ishimame na tuwe wenye neema, ili upendo endelee kuwa katika maisha yetu.
and we have that grace so the love can be increasing in our lives.
Mama, mahali ulipoona mtoto akufurahishe, msamehe, endelea kumpenda.
Martha, when you see the child did something wrong, please forgive them.
Baba, hivyo hivyo, mahali mtoto afanye nini, afanye mapenzi unayoteka, msamehe.
Father, the same way, when the child did something we didn't like, please forgive.
Sababu wakati utaendelea kuumizwa ndani ya roho, kile kenye kiko kinaluma ndani ya roho kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, ni wewe ndio unakisukuma kifanyike.
Because when your heart is paining, what's hiding your heart for your child, for your family, for your husband, for your wife, it's you who's pushing it.
Ni wewe ndio unamfanya kuwa hivyo.
It's you who's pushing them.
Ndio maana neno la Mungu linatuambia leo, ingawa tunajisikia haiwezekani, ingawa tumesikia kuchoka, ingawa tunasikia tuko disappointed, tusamehe watoto wetu, tusamehe familia zetu, tusamehe waume zetu, tusamehe wa baba yetu, ili upendo isimame.
That's why the Word of God is telling us, if you feel like we cannot do it, if you feel like we are tired, if you feel like we are very disappointed, let's forgive our children. Let's forgive our families. Let's forgive our husbands. Let's forgive our fathers. So that love can stand up.
Sababu wakati upendo utasimama tena, kila kitu itajifanya automatiki, itapanda itapanda, hatutasalia mabaya, bali tutaona makuu ambayo Mungu anayatenda kwa ajili ya maisha yetu.
Because when that love will stand up again, everything will stand automatic. Will move and move. And won't do things bad. And we'll see what God is planning for our lives.
Na hapo ndipo ambapo mkono wa Mungu utaanza fanya,
It's where when the hand of God will start working.
na hapo ndipo ndoto zako zitatimilika,
It's where your dreams start happening.
sababu unayoiandaa kesho
Because we're planning for tomorrow.
ni Maisha yako.
It's your life.
Kuna kitu moja nakuwa nasema katika dunia,
There's something I see in this world.
utaacha tu baba yako na mama yako
You're going to leave your father and your mother,
na unaenda unaanza maisha yako.
and you start your new life.
Tusipowapanda katika maisha ya kesho,
If you don't plan for tomorrow,
tusipowafunza kwa ajili ya maisha ya kesho,
if you don't teach them for tomorrow's life,
hamwezi kuyafikia matendo mazuri.
you cannot get good things.
Lakini sababu tunayo neema, acha baraka ambazo Mungu aliyetubariki mubarikiwe.
But because we have that grace, let this blessing of heaven, may you be blessed.
Acha hapo alipoanguka kunyanyua tena ubarikiwe.
Let where you fell, may you be blessed again.
Acha mamlaka alitupatia mahali upendo ulikuwa inashuka iongezeke siku ya leo.
Just like you have given, increase that love again.
Mamlaka ambayo Mungu alitupatia, kila kitu chote kizunguke na kifanye kazi katika maisha yetu.
The only thing that he have given, may it work again in our lives.
Siku ya leo hii tuko hapa, tutakapotoka twende tuanze maisha mapya na tuone maisha ya Mungu.
Today that we are here, when we live, let's start new life and see the God's life.
Hiyo ndiyo ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya maisha yetu.
That's what God has planned for our lives.
Kwako anayeamini, kwako unayekuwa wa Kristo,
You who are a Christian,
kwa sisi wa Kristo ambao tunaokuja pamoja, kuna kitu moja napenda nikuambie.
for us Christian who are there's something I want to tell you.
Biblia ya Wagalatia inatuambia nini? Mstari wa 5:24 mpaka 26 inasema hivi: na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kushuhudiana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sisi ambao tuliamua kumfuata Yesu Kristo,
As we have decided to follow Jesus Christ,
inabidi tutembee na Roho, tuwe na Kristo.
we have to walk the Spirit. We should have Jesus Christ.
Kristo aonekane ndani mwetu.
May He show Himself inside us.
Ataonekana namna gani?
How is He going to show?
Ataonekana wakati unatoka nje.
He will show when you come outside.
Matunda ambayo iko ndani mwako, matunda ambayo wataiona huko, hao waliokujua watasema ndio, huyu alifanya nini, alisimama.
The fruit which inside you, the fruit that they will see there. Those who knows you, they say, oh, this one is standing up.
Na hapo watakuwa wanaona mkono wa Mungu.
And there they will see the hand of God.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, napenda nikwambie siku ya leo, acha neema ya Mungu endelee kuwa juu yetu.
My beloved, in this journey of heaven, I want to tell you today, let this grace continue upon our lives.
Tuendelee kupigana kila leo kwa ajili ya maisha yetu.
Let's continue fighting each day for our lives.
Tupigane kwa ajili ya familia zetu.
Don't fight for our families.
Pigana kwa ajili ya mume wako.
Fight for your husband.
Pigana kwa ajili ya mke wako.
Fight for your wife.
Pigana kwa ajili ya ndoto ambazo mko nazo.
Fight for those dreams that you have.
Hauwezi ukanyanguka kwa ndoto unayo peke yako.
You cannot get those dreams by yourself.
Hauwezi weza ndoto ambayo uko nayo uwafikie.
You cannot get those dreams that you have by yourself.
Unajua mara zingine tunakuwa tunasema sasa nitafanya hivi, naweza kufanya hivi.
You know, sometimes I say, I'll do this. You can do this.
Lakini napenda nikwambie siku ya leo, kutoka mahali upo kufikia ndoto yako, inabidi kunakuwa mtu atakunyangua.
But I want to tell you today, come where you are, reach your dreams. There's somebody who can pick you up.
Inabidi mtu akukusapoti kwenda.
There should be somebody who supports you.
Usipokuwa na mtu anakusapoti kwenye unaenda, utatoka utaenda, lakini hautayafikia yenye uko.
If you don't have somebody to support you where you're going, you will move and go, but you will reach it.
Acha tumkaribishe Roho wa Mungu.
Welcome the Holy Spirit.
Acha tukaribishe Roho wa upendo.
Welcome the love.
Acha tukaribishe Roho wa kusameheana,
Welcome the heart of forgiveness,
ili tupate watu wa kutufiza mahali tupo.
so we can have people to help us.
Yesu Kristo atakutosha mahali upo akupandishe, sababu ile upendo uko ndani mwako.
Jesus Christ will move you because that love is inside you.
Na usifikirie Yesu atatoka mbinguni kweli akuye, lakini ule Yesu atashuka wakati unapenda, wakati unasamehe, wakati unahitaji maono yako, atapitia mamke wako.
But don't think Jesus will come from heaven. But that Jesus will come when you forgive, when you want that dream, you come to your wife, and that wife will bring you, and you see you start going.
Ule mke anakunyangua, unajiona unanyanguka, unaenda. Mume wako hivyo hivyo, unaweza kuwa na ndoto uko nazo.
Your husband the same. You can have dreams you have.
Wakati unaomba Mungu, unaambia Mungu nisaidie, unaendelea kusamehe na upendo, ataipitia mume wako, anakunyangua, unapanda.
When you pray, you tell, oh God, help me, and forgive, and use your husband, and brings you and goes up.
Usimdharau mtu ambaye unaye.
Don't take those people you have for temporary.
Ni Yule ule ndio Bwana atatumia kwa kukunyanyua.
Those are the one who's gonna, God is gonna use.
Ule ndio Mungu atatumia kwa kukunyangua.
That is the one God is going to use.
Mtoto ambaye uko naye ni yule atakuwa na uwezo wa kukunyangua kesho.
Your child that you have, the one who's gonna carry tomorrow.
Tunaomba roho wa upendo ushuke ndani yetu.
Pray for the Holy Spirit of love to come inside us.
Kwenye ilikuwa inapotea irudi.
Where it was going may come back.
Tusamehe.
To forgive.
Haimaanishi nini?
Doesn't matter what.
Tumwambie Mungu aendelee kututakasa
Let's tell God to continue washing us
na tutendee mema.
and do wonders.
Acha neno libaki ndani yetu siku ya leo.
His word stay inside us today.
Let's say amen.
Amen, amen,